Lakini mi mtu hawezi niambia Obinna hakuwagi mtoxic. What do you mean? Watu watatu wameacha kazi in a row. Wakiulizwa kunaga sababu. Wameona tu watoke. Na wakati ulikuwa huko ilikuwa ina work out. Obinna anakuwaga mtoxic. Na ile siku moja atakuja kujitolea bonge ukweli. Ndio utamwona na angle ingine. Unajua sisi tumezoea Obinna saa yote na acting victim. Lakini hapa kwa history ya watu wake wote wanaachaga job in a row. Ha, hii hatuwezi pangwa hii. Sasa nini imefanya Kartelo aende ati anaanza new chapters? Si penye alikuwa ilikuwa ina work out fiti. Si maisha ilikuwa ina bamba tu. Singe tafuta project zingine bado akiwa si Zabe iko na take siku yake yote. Kuna tu kitu ni vile tu Kartelo anataka tu kuwa mwanaume tu anakanyangia.
Kartelo the comedian ameweza kuannounce kuwa anatoka Oga Obinna show yenye najiita Zabe. Sijui kama mnanipata hapa. Saa hii ni kama amegrow, anaweza kujisimamia. Saa hii anataka kutoka Zabe aende aendelee na vitu zake, ambapo hii ni fiti kwa sababu hii inaonyesha kuwa Oga Obinna na kuchukua na kunacha, ukisha grow unaenda unaanza kufanya vitu zako. Saa hii najua macho space, kuna mtu mwingine ataikwa pale, but Oga Obinna anafanya kazi mzuri na aendelee hivyo hivyo kusaidia vijana. Juu Kartelo alikuwa amepotea kwa map. Nani alikuwa anakumbuka Kartelo kama sio Oga Obinna kumrudisha kwa Zabe? Oga Obinna anafanya kazi mzuri, au sio? Sijui kama mnanipata hapo watu wangu wa Kenya.
Kartelo, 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 one of the most creative artists we have in Kenya, amejiondoa katika show yake na Oga Obinna inayofahamika kama Zabe.
Aro. Yes sir. Aya.
Zabe ni show ambayo walikuwa wana shootingi Monday, alafu inakuwa aired katika YouTube channel ya Zabe, na nilipenda sana chemistry yao na Oga Obinna.
Kweli. Kweli master.
Na leo kupitia official statement ambayo Kartelo ameandika, amesema maneno yafuatayo.
Ehe.
Official statement.
Official statement.
I am stepping away from Zabe to the fans who supported the show and the incredible team that made it possible.
Yes.
I am truly grateful. Looking forward for the next chapter. Alafu akaandika akasema Jah Guide.
Ehe. Halo.
Jah Guide.
Ehe. Ay, ay, ay.
Kaka, demu wa Facebook alikuwa pale akajiondoa.
Yes. Ehe. Baba County.
Akajiondoa.
Kweli kabisa.
Kartelo,
Akajiondoa.
should we call it growth? Because I believe in growth.
Yes sir.
Wakati ukifanya kazi, for example, fanya kazi Milele FM for 7 years, unaambia ni aje Milele FM, thank you for being my family, I appreciate.
Hizo miaka zote asanteni. Kweli.
Should we call it growth ama kuna sababu ya wao kuondoka? Baby, demo Facebook, Baba County and Kartelo ni watatu so far ambao tunawajua.
Kweli. Ehe. Yes sir. Tunawajua.
Should we call it growth ama what should we call it?
Yes.
What do you think, my brother?
Mimi naweza sema ni growth. Why? A kingdom cannot be built by two kings. Sijui unapata?
So Kartelo is a king, Obinna is a king in different ways.
Yes. Yeah.
Okay. I get your point, my brother.
Yes. So lazima mmoja abuild kingdom yake peke yake na mwingine abuild kingdom yake peke yake.
So umesema kwamba a kingdom cannot
Be built by two kings.
be built by two kings.
Kweli.
But we are building Milele Afternoon Kingdom.
Eh?
But we are building Milele Afternoon Kingdom.
No, you don't get the point, my friend.
You're a king from ghetto. I'm king from Lamu.
Yes, sir. Ah, you happy?
Lamu.
You are a celebrity host. You're hosting me, man. Come on.
Kaka, hiyo ndio habari ambayo imenipata right now na maswali ni mingi sana.
Hello. Uh-huh.
To the fans who are watching these videos, kindly let's not create stories ambazo haziko hapo.
Yes, sir.
Kama haujasikia some statement from Obinna ama Kartelo, let's not cook things that are not there. Because I can assure you, leo ni Friday.
Wameshaanza kuzipika. Ehe. Yes, sir.
By Monday kutaanza kutokea pakacha pakacha ya kwamba oh, hakuwa analipwa, oh, alikuwa no.
Za hapa kule.
Please fans, let's not create stories that Obinna hajasema ama Kartelo hajasema.
Kweli.
Once the two of them wakija na statement waseme this was the reason, from there we shall.
Yes.
Hata baby alipotoka kulikuwa na story mingi, oh, demu wa Facebook, oh, sijui nini story, sijui oh,
Mambo ilikuwa mingi. A, B, C, D. Ehe, mawalangalang na mawashi na
stories zilikuwa mingi, lakini we shall be trying to call Kartelo later on to see exactly what happened by him exiting Zabe show yake na Oga Obinna.
ndio hiyo. Aro. Zabe. Alo.
Hawa tu hakuna, unajua Watanzania hata hakuna venye wako.
Watanzania saa hii tuchukue Wakenya 100, wanaume 100 wa Kenya na wanaume 100 wa TZ. Unataka kusema hatuwezi waganda? 100 Kenyans versus 100 TZ. Wo, ya mkono kugandana vita hivi.
No, tuweke ile 100.
Hapana, Tanzania ni wanyonge. Unajua Tanzania, Tanzania ushai wasikianga hata wenyewe wanakuanga masimp. Ushasikizanga hata wimbo zao unasikia watu ni wanyonge. Unasikia mtu anataka kushodo amepitia njia mrefu, sijui sifa kwa Mola wangu Maulana kwa mengi aliyofanya hadi mimi na wewe kukutana. Sijapanga kudanganya, nimepanga kusema ukweli. Mtu anapitia njia mrefu, si kawa Kenya, straight to the point. Geuka Nikubeng, geuka nikubeng.
Anguka nayo.
Straight forward, hakuna ati chao ati njia mingi hivi ati napenda kisura taratibu, sijui yo nini, sijui yo. Straight to the point. Ni wanyonge, umetuonanga tukirepresent huko Kenya Sevens na timu yetu ya rugby. Ushaona Tanzania wakiwa na timu ya rugby? Ushaona timu ya TZ ya rugby? Ushaionanga TZ wanakuanga wanyonge, hakuna venye yako. Acha hata tusifanye hata 100 men versus 100 Tanzanian men. Tutafute wasanii wa TZ. Tuchukue wasanii wa TZ. Chukue wasanii 100 wa TZ versus Khaligraph. Wataganda. Watapanguzwa. Nani anakuja hapo sasa kupiga Khaligraph sasa?
Tuweke nani?
Bora wakuja one by one, si ati watu wamvamie, Si ati wamvamie.
Jeshi. Konde Boy.
Konde Boy. Konde Boy amepigwa hedi anazimia.
Komi number one.
Wewe unajua Khaligraph, unajua Khaligraph ni Mkayole. Unajua watu wanaonanga Khaligraph akiwa Karen wanafikiria ati ni smooth. Khaligraph ni Mgaza. Khaligraph anaweza vaa huyo Konde Boy, anaweza mpiga mahedi. Eh? Konde Gang we. Anaweza pigwa mahedi asahau ako wapi. Khaligraph. Mgaza amekula chuma. Ule ni Mkayombo tole, ule ni Brayo, ule ni Omolo.
Na kwanza alikuwa body.
Ule ni anaingia hivi Wasafi Records hivi anakuta hivi Diamond hivi. Diamond akijifanya ati anakunja mdomo hadi hapa. Anapata Khaligraph amekunja hadi kwa masikio. Washapi washafi kula kidevu chini.
The OG must be respected.
Yeah, the OG must be respected. Ati, yeah.
Yeah.
Alafu niambia ati aone amekula hivyo kidevu, niambia ati mtu kama Mario ati anaweza ona ati Konde Boy na Simba amekula hivyo kidevu agoje.
Hi guys, Baba County hapa, najua mko fiti and bana, nimeona tena news ingine of which ijanibamba sana but ni sawa tu. Nimeona Kartelo ametoka kwa Obinna Show. No, ametoka kwa Zabe, sorry, ametoka Zabe, of which ni Obinna TV studio team crew. But all I can say, Kartelo, all the best mali unaenda. And guys, please tusifike ile part tena tunaweza kupatia our boss Obinna tena maneno. No. The guy did his part. Mimi kwa Obinna nilikuwa najua hivi, hii ndio rules. Obinna yeye ni kushikilia na mtu akikushikilia, after ukiona uko sawa, enda nje, shikilia mwingine pole pole. If that was what you know, hiyo ndio kitu kwa nafundishwa huko. So Kartelo I think ameshatoka na idea zake fiti. So who's next? Mwenye ataingia pale pia ashikiliwe, apate idea, then aende nje pia ajisaidie, because huko si kwa mtu, like huko si lazima usaidiwe sana, pia jikaze. So Kartelo, mali huko, all the best and najua mambo itakuwa fiti, mambo itakuwa fiti kwa Obinna pia mambo itakuwa fiti, replacement atapatikana and we just wish. Mi ni fan sugu, mi nimekuwa fan wa Weekly Show since the day, nimekuwa fan wa Zabe, hakuna kitu inanipitanga pale, nimekuwa fan wa Umbea, I've been fan of everything and kwa sahi na wish tu Obinna TV all the best, mpate new staff ama new presenter, new co-host na Kartelo, all the best. Sisi tuko hapa nje tunapambana kila kitu, hata ukiniangalia sasa kwa I'm in my small studio here, nilipaka nilibarikiwa, nilienda kwa Obinna nika experience, nitoka nao pale na I can afford my own light, I can afford vitu zangu mob. Huko sitaki kuonyesha because my light ziko hapo mingi na pia kuna vitu zingine hapo mingi yenye make sense, but all the best Kartelo, all the best, we love you. Show ilikuwa fiti and mwenye ataingia next pia tutamshikilia, tutamsupport. Ni hivyo tu, tunafundishwa about kindness. Kartelo, wherever you are, it's a new chapter 2026. Obinna TV pia ikuwe big, Kartelo ikuwe big, Demo Facebook ikuwe big, Baba County ikuwe big. Everyone, I just wish everyone all the best. Mimi ninakuanga ni mtu wa kutakia mtu mema, hata kina Dapaman Malimko, shikilieni pale, ile siku mtakuwa fiti, tokeni pia patieni mtu mwingine chance, msikwame mali moja. Hiyo ndio inakuanga rules. Kina Pamela, ukiona umekaa fiti, toka, mwingine pia shikilie, hivyo hivyo ni kushikiliana tu. All the best guys. Baba County TV, kumbuka pia tuko na Kaa County, kumbuka tuko na Visit Kibera, yani vitu ni mingi. Kumbuka niko na hizo mambo za program za watoto.
Guys, tulifika pale kwa Obinna na tukafunguka akili and tukafundishwa, tukasema ukienda nje fanya hivi na hivi. That's what we are doing.